Huzuni imetanda na Watanzania wanaomboleza. Ni taarifa ya kifo cha mwanasiasa nguli na mkongwe nchini aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Kamillius Membe, ambaye amefariki dunia asubuhi ya leo tarehe 12 mwezi wa 5 2023 katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo zimetolewa, zinaeleza kwamba alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye mauti yakamkuta. Wakati ambapo taifa linaendelea kuomboleza juu ya kuondokewa na mwanasiasa na mwanadiplomasia mkongwe nchini Bernard Kamillius Membe, pengine unajiuliza Bernard Membe ni nani na atakumbukwa kwa lipi na amefanya nini katika uhai wake hapa nchini? Hii ni historia fupi kuhusu Bernard Membe. Bernard Membe alizaliwa Novemba 9, 1953 katika kijiji cha Rondo-Chiponda, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi. Ni mtoto wa pili kati ya saba wa familia ya Mzee Kamillius Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Membe alianza elimu ya msingi mwaka 1962 katika shule ya Rondo-Chiponda na alihitimu mwaka 1968. Baadaye alikwenda kuendelea na masomo ya sekondari katika seminari ya Nampa na kusoma kidato cha kwanza na cha nne kati ya mwaka 1969 hadi 1972. Alisoma kidato cha tano na sita katika seminari ya Itaga mkoani Tabora kuanzia mwaka 1973 hadi 74. Membe katika uhai wake na katika safari yake ya masomo alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na baadaye alifanya kazi serikalini miaka miwili ili kutekeleza azimio la Msoma ambalo lilitaka watu wote waliomaliza kidato cha sita kufanya kazi miaka miwili kabla ya kujiunga na masomo ya chuo kikuu. Baada ya kumaliza JKT, Membe aliajiriwa kwenye ofisi ya rais na kufanya kazi kwa miaka 6, ndipo alijiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma kuanzia mwaka 1980 hadi alipohitimu mwaka 1984. Japokuwa ufaulu wake ulikuwa wa daraja la kwanza, alikataa ofa ya kuendelea na jahazi la chuo kikuu cha Dar es Salaam la kuwa mhadhiri msaidizi kwa sababu Ikulu ilimtaka arejee kazini mara baada ya masomo. Moja ya majukumu aliyoisaidia Ikulu ni pamoja na kuchambua masuala ya usalama wa taifa, na alifanya kazi hiyo kwa mafanikio makubwa. Membe alijiendeleza kitaaluma kwa kujiunga na chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani mwaka 1999 akisomea shahada ya uzamili ya uhusiano wa kimataifa na kuhitimu mwaka 1992. Baada ya kuhitimu pamoja na kuisaidia Ikulu kipindi kirefu, Membe alihamishwa Wizara ya Mambo ya Nje, mahali alipokaa kwa miaka 9 tangu mwaka 1992 hadi mwaka 2000, akishughulikia na kazi ngumu ya kuwashauri mabalozi kabla ya kuamua kujiunga katika siasa za moja kwa moja. Safari yake kisiasa ilianza mwaka 2000 kwenye uchaguzi mkuu alipoomba ridhaa ya ubunge jimbo la Mtama mkoani Lindi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ulipofanyika, CCM ikaibuka na ushindi ikiviacha vyama vingine vya kwa mbali, na Membe akachaguliwa na wananchi wa Mtama, wakati huo akiwa na miaka 47 pekee. Mwaka 2005 CCM ilimrejesha kutafuta ushindi wa Mtama kwa mara ya pili, na bahati yake ikawa nzuri kwa sababu mgombea wenzake Isaac Wolfgang Ndaka wa chama cha TLP na Saidi Hamisi Mtepa wa chama cha Wananchi CUF hawakumpa upinzani mkubwa, hivyo alitetea ubunge wake kwa kupata asilimia 79.3 ya kura zote.
Na hapo Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kuanzia Januari 2006 hadi Oktoba 2006 alipomhamishia Wizara ya Nishati na Madini Oktoba 2006, ambapo alishikilia wadhifa huo na wa unaibu waziri kwa mwaka mmoja hadi Novemba 2007. Disemba 2007, Membe alipanda ngazi na kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, akichukua nafasi ya Dr. Asha Rose Migiro, na alidumu katika wizara hiyo hadi awamu ya kwanza ya Jakaya Mrisho Kikwete ya miaka 5 ilipokamilika. Membe aliendelea kuomba ridhaa mwaka 2010 ambapo ulikuwa ni mwepesi zaidi. Aliongeza ushindi kutoka asilimia 79.3 za mwaka 2005 hadi asilimia 81.7 mwaka 2010 katika jimbo la Mtama. Baada ya kuwa mbunge kwa kipindi cha tatu, Rais Kikwete alimteua rasmi tena kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Kama ilivyo kawaida kwa kila mwanadamu kuishi kwa ndoto, na licha ya kwamba alipata nafasi ya kuhudumu katika ngazi mbalimbali na nyeti serikalini, lakini hilo kamwe halikumzuia kutamani kuifikia ndoto yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya miaka 15 ya Membe kuwatumikia wana Mtama, hatimaye mwaka 2015 ilikoma baada ya yeye mwenyewe kutangaza rasmi kwamba hatakuwemo kwenye msafara wa wasaka ubunge jimboni humo, ambapo kuaga huko kulitafsiriwa na wadadisi wa mambo kwamba anakwenda kuisaka ofisi ya juu zaidi ya magogoni ya kutaka urais wa Tanzania. Hilo lilikuja kujidhihirisha siku chache baadaye, baada ya jina lake kuwa miongoni mwa wanasiasa watiania ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM waliojitokeza kuomba kutaka kuipeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2015, ambapo licha ya juhudi hizo chama hicho kilipitisha jina la hayati John Pombe Magufuli kuwa mgombea wa chama hicho ambaye pia ndiye alikuwa mshindi katika uchaguzi huo. Mwenye ndoto hakati tamaa, hivyo ndivyo unaweza kusema. Membe aliendelea kuishi ndoto yake ya kuingia Ikulu, na mwaka 2020 aliamua kuachana na Chama cha Mapinduzi CCM na kuhamia chama cha ACT Wazalendo, ambapo alipata fursa ya kugombea nafasi ya urais licha kwamba hakufanikiwa. Membe atakumbukwa ni mwanadiplomasia aliyebobea, mwenye nguvu inayodhihirika kimataifa. Amekuwa katika Wizara ya Mambo ya Nje akiwa mtumishi wa kawaida kwa miaka 8 na baadaye waziri wa wizara hiyo kwa takriban miaka mingine 8. Uzoefu huo wa miaka 16 kwa ujumla umemrusha hadi kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya mawaziri wa nchi za Jumuiya ya Madola Novemba 2013 huko Sri Lanka, na ambapo kabla ya hapo wadhifa huo mara nyingi ulikuwa ukishikiliwa na viongozi kutoka nje ya bara la Afrika. Nguvu ya pili ya Membe ipo katika uzoefu wake kwenye masuala ya utendaji ndani ya serikali na usalama wa nchi, ambapo Membe alikuwa ni kachero mzoefu na ameifanya kazi hiyo tangu alipomaliza kidato cha 6. Wakati taifa likiendelea kuomboleza, katika ukurasa wa Twitter wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania na kupitia ukurasa huo ameandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amen. Hakika kwa ujumbe huo na maneno hayo ya rais, ni wazi kwamba taifa limempoteza mwanasiasa na mwanadiplomasia muhimu aliyeitumikia taifa kwa uzalendo na uadilifu katika siku zote za maisha yake. Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Endelea kufuatilia Uga TV kwa taarifa mbalimbali, na kama haujasubscribe fanya hivyo. Sisi ni furaha yako.